Nianza kukata tamaa kama utakuja mama.
Ondoa gari faster.
Hivi utaishi maisha haya mpaka lini?
Hebu ondoa gari faster, tutakutwa.
Ready?
Baby, unajua nilisahau. Leo umependeza sana.
Baby, huwezi kuwa serious. Nilipoharakisha hivyo, je, ningejitayarisha wewe usingeni sawa?
Ah, yani hapo uko hivyo unasema hujajiandaa. Ulitaka uweje ili ujione uko sawa? Acha utani sweetheart. Twende tukafurahie jioni yetu ya leo. Na wenye wivu wafe.
Rene, tunarudi nyumbani haraka sana.
Daddy, this is not fair. Nataka kuenjoy life langu.
But not like this. Let's go back home. Alafu wewe kijana, last time nilikueleza kuhusu huyu binti, lakini inaonekana hukutaka kunisikia. Sasa usitake nichukue maamuzi ambayo yatakuweka matatizoni. Achana na binti yangu. Kenge maji wewe.
Mambo vipi yako?
Salama kabisa, kwema. Yaani leo ungechelewa kwa kweli ningekumaini kweli kweli.
Kwema.
Sasa kwa nini umlaani kiumbe mwenzako? Eh?
Yaani ndugu yangu hapo naponiona kila dakika nilikuwa naangalia saa ukutani. Yaani kwa kweli utafikiri nimepewa ni pumzi kwa vocha.
Imekuwaje leo ndugu yangu hadi unazingatia sana namna hiyo?
Na tui jikoni nikichelewa tu itakatika.
Haya, leta vifaa hivi.
Kamata hii ndugu yangu ni wahi mimi.
Haya.
Haya ndugu yangu hii hapa. Haya ndugu yangu, kazi njema.
Sawa, haina neno.
Acha nikimbie.
Pamoja.
Okay. Asante.
Poa.
Habari yako Shania? Mbona umenikasirikia? Kwani nimefanya kitu gani?
Hivi Jacob, hilo bicho lako lina chaji sawa sawa kweli humo kichwani mwako?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Wewe angalia muda, saa ngapi sasa hivi?
Sasa hivi ni saa 12.
Na leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 4 na ninakumbuka sana sana Shania kwamba leo ni siku yako kuzaliwa. Na ndio maana nimekuja hapa na niliahidi kukutoa.
Sasa unanijia saa hizi, inanisaidia nini mimi? Unanijia muda huu ili iweje yani? Nyumbani washaandaa kila kitu. Alafu wewe hutaki kuja kujitambulisha, kwa hiyo unafikiri itakuwaje?
Sasa Shania, hata kama amekuandalia hiyo party nyumbani kwenu, lakini hicho sio kigezo cha mimi kutokukutoa wewe. Kwani mimi nilikuwa mmoja wapo katika hiyo party, kuna kosa lolote?
Weshani, vipi unafanya nini? Changamka please, huku mambo ameshaanza.
Nakuja Jessica.
Ukifanya haraka sawa? Changamka.
Nakuja. Sikia. Yaani kama ni kunitoa, tufanye tu siku nyingine. Alafu leo siwezi kukaribisha nyumbani kwetu.
Sasa unaonaje tukafanya kesho?
Nishushe bwana, nishushe. We kaka vipi unaendeshaje? Nishushe nitafute usafiri mwingine.
Wewe vipi dada yangu unataka niendeshe kama gari la harusi hili?
Ah, nishushe, shika.
Shuka basi, shuka, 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 shuka.
Shika lako nishuke. Acha nitafute usafiri mwingine.
Shuka. Ah, shuka.
Ndio, sasa nisubiri nishuke vipi? Ukoje wewe?
Shuka, shuka na shuka.
Nashuka ndio.
Pole sana, pole sana. Aisee, huyu msumari umeuchoma vibaya sana. Sasa cha msingi jikaze, mimi nauchomoa, sawa? Nishike, nyanyua mguu. No, nishike. Nishike nikusaidie. Nishike nikusaidie. Nyanyua mguu. Nishike vizuri. Nyanyua mguu. Jikaze sasa nauchomoa, sawa? Jikaze. Okay, jikaze. Pole sana. Sasa cha msingi inabidi uwahi hospitali, sawa sawa?
Na wewe nyumbani na mgonjwa anapeleka dawa.
Pamoja na hayo lakini unatakiwa uwahi hospitali, maana yake unaweza kupata tetanus ikawa ni madhara mengine tena.
Mgonjwa nyumbani ana hali mbaya sana, inabidi nimpelekee dawa.
Basi wacha nitafute usafiri mwingine, sawa sawa?
Nakaribia kufika, boda boda tu ndo amenizingua.
Ah, okay. Basi wacha nikusindikize, sawa sawa? Ya, nyanyuka njoo. Nyanyuka. Nyanyuka tu. Nyanyuka nikusaidie. Pole, nyanyuka. Pole, pole sana.
Ndio hapa tumeshafika.
Ndio hapa eh? Kumbe ni kweli kabisa kama ulivyoniambia, sio mbali sana eh?
Karibu basi ndani.
Ah, asante, nitaingia siku nyingine. Leo kidogo nataka niwe nyumbani.
Haya, usiache basi siku nyingine kuja kunitembelea.
Wala usijali, lakini cha msingi nachokiomba kutoka kwako unisaidie namba yako ya simu ili niweze kukupigia simu nijue kwamba unaendeleaje na hali yako. Naomba uniandikie tu hapa. Ila cha msingi na kuomba sana sana usisahau kwenda hospitali, sawa sawa?
Sawa.
Yeah, ni muhimu sana.
Haya.
Asante sana.
Alafu niambia una mgonjwa. Ni nani anaumwa?
Mamangu anaumwa sana.
Mama yako. Pole sana, nitakuja kumwona siku nyingine.
Mamangu mzazi. Haya, asante.
Okay, asante.
Karibu siku nyingine.
Haya, ugua pole.
Haya, asante.
Haya.
Bye.
Okay. Shikamoo baba.
Maraba, mbona siku hizi sikuelewi?
Unielewi? Kwa nini baba?
Huu mwezi wa ngapi? Hauja kutokea nyumbani. Hata kama umegombana mama yako wa kambo, mimi bado ni baba yako. Na hata kama umeamua kuishi kivyako, ujue una wazazi wako.
Wazazi?
Ndio.
Mzee, mimi na baba tu, mama sina, kumbuka hilo.
Sikiliza, mimi ni baba yako. Mwanamke naishi naye mie, wewe ni mama yako, unataka usitake, yule ni mama yako.
Mzee, mimi sina sababu ya kumchukia mtu. Lakini kila nikikaa na kufikiria yule mwana yamkosa kitu gani, wala sipate jibu mzee wangu. Hivi mzee, uone kama ni mwanao mzee? Uone kabisa. Mzee, yani una uwezo mkubwa sana wa pesa, lakini mimi sijapata fursa ya kusoma mzee. Kwa hiyo nikaamua kutafuta maisha kulingana na uwezo wangu.
Hayo yamepitwa na wakati. Unaeleza leo yatakusaidia nini wakati umeshakuwa mtu mzima?
Aisaidie. Aisaidii mzee, kwa sababu hoja kutana changamoto ambazo nakutana nazo mimi sasa hivi.
Sheka.
Mimi mzee sihitaji pesa. Mimi sasa hivi nafanya kazi. Na sina hitaji lolote la pesa. Nikiwa na shida nitakwambia.
Sawa. Lakini hii hali siriziki nao. Siriziki kabisa na ya maisha unaishi hapa. Kwa hiyo wakati wote ukipata shida yoyote njoo.
Habari za asubuhi bosi.
Nzuri sana Jacob, karibu sana.
Asante.
Kuna mabadiliko kidogo ya kikazi na ndio maana jana jioni ikabidi nikupigie simu ili tuweze kuonana hapa ofisini leo.
Okay, nimekupata. Je, kuna chochote kingine cha ziada?
Yeah, kipo kingine cha ziada na hali iko hivi. Ni kwamba kuanzia leo hautakwenda tena pale ofisi ambayo umekuwa ukilinda pale na kufanya kazi hapo, bali unakwenda kufanya mahali kwingine na unatakiwa kuripoti leo hii. Ni muhimu sana.
Sawa, kwa hiyo nitakuwa na ripoti na kuondokea huko huko au?
Yeah, itabidi uripoti hapa, lakini itakuwa ni kila Jumatatu. Kila Jumatatu utakuwa unaripoti hapa ili tujue mwenendo wako wa kazi kule kazini unakofanya na mambo yakoje huko Lindoni.
Basi wacha mimi niwahi basi.
Sawa sawa. Kitu kingine, unakwenda kufanya kazi nyumbani kwa mtu Jacob. Kwa hiyo ninategemea utakwenda kufanya kazi yako vizuri sana kama ambavyo umekuwa ukipenda kufanya kazi vizuri.
Lakini bosi Michael, yani kila nikitafakari nakuwa sipate jibu la msingi. Hivi kwa nini unitoe mimi kwenye kulinda kule kwenye makampuni alafu nipeleke kwa mtu binafsi? Au kuna kosa lolote ambalo nimelifanya katika hii kampuni?
Hakuna kosa lolote. Wasiwasi ni akili, lakini hakuna kosa lolote, bali ni utaratibu tu kidogo wa mwenendo wa kazi.
Sawa, sawa kama ni utaratibu wa kampuni, lakini kwa nini unichukue mimi na usiwachukue wafanyakazi ambao wamekuja juzi juzi hapo wapeleke huko?
Vizuri. Wacha nikupe siri moja. Wakubwa zangu walikaa mezani katika kikao kikubwa, na hatima ya kikao kile ilikuwa wengine wafukuzwe kazi warudi huko mtaani, na ilizingatiwa weledi ya kuwa watu watakaobaki katika malindo na kufanya kazi katika makampuni makubwa lazima wawe wamepitia mafunzo ya JKT ama mgambo. Sasa kama unavyojua wewe, elimu hiyo hukupitia, tumebebana bebana tu. Ni kubebana bebana tu, tutafanyaje sasa? Lazima maisha yako pia yaendelee hapa mjini.
Nimekuelewa.
Sawa. Sasa basi inabidi uwe full combat.
Ujiandae vizuri, uonekane kabisa huyu ni mlinzi na yuko kazini.
Sawa, nimekupata.
Sasa kazi njema.
Ah, shikamoo mzee.
Marhaba, habari yako?
Salama tu. Ah, nimeagizwa na bosi kuja kuripoti hapa.
Sawa sawa. Wewe ndiye Bwana Jacobo Julius Komba.
Ndio mimi mzee.
Okay, karibu sana.
Asante.
Huyu ni mke wangu Mrs. Sango, eh?
Ah, mama shikamoo.
Marahaba, karibu sana.
Wife huyu ndiye kijana atakayekuwa mlinzi wetu hapa.
Oh.
Anaitwa Jacob. Kijana, huyu ni binti yangu anaitwa Irene, lakini tumezoea kumuita Rene tangu akiwa mdogo. Kijana, bila shaka ukitizama mazingira hapa unaweza kuhisi sisi ni watu wa aina gani.
Naam.
Kuna vitu vingi sana hatuhitaji, na mgeni yoyote anayekuja hapa ni lazima taarifa zake tuwe tumekupatia mapema kabisa kabla ya chochote. Mwingine yoyote haruhusiwi. Sawa sawa?
Sawa mzee.
Na hata huyu binti yetu huyu akitaka kutoka, taarifa zake aidha mimi au mama yake lazima tuwe tumekupatia mwanzoni kabisa. Asikudanganye kwa chochote, maana ni mjanja mjanja huyu, tunamfahamu. Sawa sawa.
Sawa mzee.
Na mambo mengine ya kazi tutaendelea kuelekezana tu kadiri siku zinavyokwenda. Sawa?
Sawa.
Kwa sasa hivi unaweza kwenda tu kwenye eneo lako la kazi.
Nashukuru mzee.
Sawa.
Mama asante.
Karibu sana.
Tuonana baadaye.
Haya.
Mambo Jacob.
Salama, habari yako?
Poa. Hivi Jacob, ujisikie kuwa mpweke muda wote unakaa hapa tu getini peke yako?
Hapana, mimi nimeshazoea japokuwa hapa hakuna wageni wengi ambao wanaingia na kutoka.
Jacob bwana, wewe unakuja ndani, tunapiga story, tunaangalia movie. Yaani wewe jiachie.
Hapana, kwa hilo haliwezekani, manake hii ndio sehemu yangu ya kazi.
Yaani wewe. Yaani labda tu useme unapenda kukaa peke yako. Kwa sababu kama ulipoambiwa hapa wageni hamna. Na hata kama mgeni akija anapita hapa kwako kwanza. Sasa kwa nini hutaki kujiachia?
Sikia Rene, utaratibu wangu wa kazi ni kukaa hapa labda kama ikitokea dharura. Yes.
Hivi Jacob, nikuulize kitu.
Ndio.
Hivi una girlfriend?
Yeah, ninaye.
Hasa girlfriend wako anaridhika? Wewe muda wote huko huko mnaonana saa ngapi?
Na kazi yangu naijua, mimi sidhani kama hilo ni tatizo.
You can't be serious. Yaani unasema hakuna tatizo, muda wote uko hapa, hamuonani. Hauwezi kama anaweza akawa anakucheat.
Rene, hayo ni mambo yangu binafsi, hatupaswi kuyazungumza hapa. Na ningeomba nipishe niendelee kufanya kazi zangu.
Kazi gani? Mimi hapa nakuona umekaa.
Na ndio hizi hizi kazi ambazo umeona nimekaa hapa. Na samahani kama atakuwa nimekukwaza. Karibu ndani Shani.
Mimi siingii ndani.
Kwa nini?
Yamekukuta yapi mpaka ujeja kama tulivyopanga jana?
Sasa Shani, si ndio uingie ndani nikwambia sababu ni ipi? Lakini kiukweli niko nimepanga kabisa kupita kwako.
Nishakwambia ndani kwako mimi siingii. Wewe nielezee tu hapa hapa yaliyokusibu mpaka ukutimiza tuliyopanga jana.
Haya, sababu kwamba nimebadilisha kituo cha kazi. Kwa hiyo utaratibu wangu wa kazi wote umebadilika. Sasa hivi nitakuwa natoka saa 1:30 usiku.
Kwa hiyo sasa hiyo inahusiana vipi na tuliyopanga?
Uhusiano upo. Inabidi niwahi nyumbani mapema kupumzika ili kesho niwahi kazini.
Kwa hiyo sasa hivi unajifikiria wewe tu.
Sijamaanisha hivyo. Hebu kuwa muelewa basi, Shani.
Nielewe.
Unajua Jacob, yaani ni bora ukawa wazi mapema tukaelewana. Yaani kama una mwanamke mwingine ni heri ukaniambie kabisa nijue. Isije ikawa unanipotezea muda bure mie. He.
Sasa mimi na sababu gani ya kufanya hivyo? Shani, ifike muda huo unaniamini mimi. Yaani niamini. Sikiliza hivi, nikwambie kitu. Ingia ndani tuzungumze kwa utulivu. Si unajua kuna wapangaji wengi.
Nishakwambia mimi ndani kwako siingii. Siingii ndani kwako. Na naendelea kufanya uchunguzi. Nikigundua na mwanamke mwingine, Jacob, hey, utatafuta mbele kwa kunibebea. Niache.
Punguza hasira. Si busara wapenzi kuachana kwa wakiwa na hasira.
Na si busara wapenzi kudanganyana. Wewe ni muongo Jacob. Na kila mtu anajua unanidanganya jioni.
Shani.
Niache.
Mtihani shehe. Hello?
Halo Jacob, naomba msaada wako. Mamangu amezidiwa na hivi ninavyoongea na wewe niko hospitalini.
Ah, pole sana Lili. Sasa unahitaji msaada gani kutoka kwangu? Maanake sasa hivi nilikuwa naelekea kazini.
Naomba uje hospitali. Sina mtu yoyote hapa, hata lolote akiweza kutokea, sina mtu.
Sasa huko kweli ni mtani. Kwa kweli Lili itakuwa ni ngumu sana sana. Maanake sasa hivi nilikuwa naelekea kazini. Labda upange wakati mwingine. Kwani yupo hospitali gani kutoka kazini nipitie hapo?
Jacob, nakuomba sana, hali yake ni mbaya na nina wasiwasi kama kuna dharura yoyote inaweza kujitokeza, nitakuwa sina msaada wowote. Nakuomba uje tafadhali.
Basi wacha niangalie cha kufanya. Lakini usitegemee sana maanake ni jana tu nimepangiwa kituo kipya cha kazi.
Nakuomba sana Jacob, nisaidie katika hili. Nakuomba.
Okay, basi wacha niangalie cha kufanya lakini ni ngumu sana kwa kweli. Okay, asante. Samahani mzee wangu. Nina ombi kidogo.
No.
Mzee wangu nimepata hudhuru. Kuna rafiki yangu mmoja mamake ni mgonjwa sana, yuko hospitalini. Kwa hiyo ningeomba nipate hata lisali moja tu niende nikamuone, alafu baada ya lisaa mimi nirudi tena kazini.
Kwa leo unaweza ukaenda tu na ukaitumia siku nzima kumaliza mambo yako, kwa sababu mimi na wife leo hatutatoka kabisa.
Sawa, nashukuru sana mzee. Asante sana.
Ila kama kutakuwa na changamoto yoyote uje kuniambia.
Sawa mzee, nashukuru sana. Asante.
Karibu.
Asante. Mama ana tatizo gani?
Mama anaumwa sana. Hali yake ndo kama hivyo unavyoiona. Twende nje tukaongee.
Lili, mama anasumbuliwa na nini? Maana yake anaonekana na hali mbaya sana.
Mama anasumbuliwa na moyo muda mrefu sana. Walisema moyo wake umepanuka.
Pole sana, hilo usikate tamaa. Muombe Mungu atakusaidia.
Siwezi kukata tamaa, ila inanisikitisha kwa sababu ndo mtu pekee ambaye niko naye. Babangu alikufa wakati niko mdogo sana. Na ninasoma hivi kwa bidii ili niweze kupata kazi, niweze kumlea, lakini naona ndoto zangu kama zinayeyuka hivi.
Hapana Lili, usifikirie hivyo. Unajua sisi binadamu wote tunaishi katika ulimwengu wa kukopa. Yaani hauwezi kujua Mungu amekupangia kitu gani. Na ni mbaya sana kukata tamaa na kudhani kama unaonewa. Omba Mungu atakusaidia. Mbona hata mimi nishampoteza mamangu miaka mingi tu iliyopita. Na maisha yangu yote mimi nimekuwa na mama wa kambo. Na niliishi katika maisha mateso sana. Lakini sijutii hilo, maana najua ni sehemu tu ya maisha.
Habari zenu.
Nzuri. Karibu. Kumbe ulipata meseji yangu.
Ya ndio, sema simu yangu ilikuwa imezima chaji. Kwa baada ya kuwasha nikaweza kuona SMS yako.
Jacob. Huyu ni boyfriend wangu, anaitwa Victor. Victor, huyu ni Jacob. Ni yule kaka alinisaidia kipindi kile nilipopata matatizo.
Nashukuru kukufahamu Victor.
Hata mimi pia nashukuru kukufahamu.
Sasa Lili, wacha mimi nikuache maana naona kabisa hapo ushapata kampani.
Asante sana, nashukuru sana kwa kuja.
Usijali, tutaonana muda mwingine.
Haya, asante.
Okay.
Baby, amefuata nini hapa?
Si unajua mtu ukiwa na matatizo, ukiwa na mgonjwa unachanganyikiwa.
Sina imani kabisa na uwepo wake hapo huyo mtu. Please. Niambie kuna agenda ipi ya siri kati yenu?
Hivi lini utaanza tabia ya kuniamini? Kwa nini unanifikiria hivyo?
Sio kama sikuamini, sawa. Kumbe inawezekana ndio maana hutaki kufanya mapenzi na mimi kisa unaniambia mpaka tufunge ndoa. Eh? Nitajua kama unafanya mapenzi na watu wako huko. Nitakuamini nini sasa?
Victor, lini utabadilika? Hebu anza kuwa na tabia ya kuniamini. Kwa nini unakuwa hivyo? Hapa mwenzako nipo na matatizo, niko na mgonjwa.
Sasa sikiliza, sawa. Sio kama sikuamini, sawa. Na sio kama kwamba ati mimi nishindwe kusema kwa sababu unauguza, sawa. Nitaongea.
Basi naomba yaishe. Twende ndani tukaangalia hali ya mgonjwa, then tutaongea mengine baadaye.
Nitakwenda. Lakini sio sababu ati umenishinda kuongea ambalo lipo moyoni mwangu kwa sababu mamako anaumwa.
Jacob, Jacob, njoo. Njoo.
Kuna nini?
Nimetoka kuunguza kitu tena ukasaidia kama mambo yaharibika.
Mbona sikuelewi?
Jacob, siwezi kuendelea kuvumilia kufugwa kama ng'ombe wa maziwa. Najisikia hamu na humu ndani tumo wawili, naomba unisaidie.
Ulisema kuna kitu kinaungua. Kiko wapi?
Kipo mwilini mwangu Jacob. Nawe ndio mtu pekee unaweza kukizima.
Hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi hapa nipo kazini.
Jacob, kuna atakayejua. Come on, sikia nikwambie kitu. Mimi nikiwa kule chuoni kuna ulinzi mkali, yani nabanwa, nikija nyumbani angalau naona kama niko huru, lakini ndo kwanza ni kama niko gerezani. Nisaidie.
No, nisikize nikwambia kitu kimoja Rene. Mimi siwezi kabisa kufanya kitu kama hicho. Manake ni kinyume kabisa na maadili ya kazi yangu. Nisikilize, ninaomba ufungue mlango, mimi niende zangu.
Kwaona nidharau Jacob? Umeniona mimi malaya sana kujirahisi kwako.
Sijasema hivyo Rene, sema hichi kitu hakiko sawa sawa kabisa. Hakiko sawa.
Unaweza kwenda, lakini tafuta cha kumwambia baba, maana nampigia simu sasa hivi namwambia umeingia chumbani kwangu unataka kunibaka.
Basi wacha bwana, nisikilize bwana. Kwa nini unataka kuniharibia lakini kibarua changu kwa kosa ambalo yani sijafanya kosa lolote jamani? Kwa nini unanionea mimi jamani?
Kwani mimi kosa langu nini Jacob? Kukupenda. Kama hutaki kufanya kitu nilichokwambia ufanye, ujue ndo kibarua chako kimekufa na mimi sijali.
Basi usipige kelele basi, usipige, tulia kwanza basi.
Jacob, situlii mpaka ufanye kitu nilichokwambia ufanye.
Unataka kufanya kitu gani?
Nampigia baba.
No, usifanye hivyo. Wewe acha, usifanye hivyo bwana.
Halo?
Jacob, naomba uje nyumbani mara moja, nina tatizo.
Tatizo gani? Alafu mbona kama unalia vile? Kuna shida gani?
Wewe njoo tu nyumbani mara moja, nitakueleza.
Okay, sawa, nakuja basi. Yaani kiukweli umenitisha sana. Yaani mimi nilijua pengine kuna msiba.
Hakuna msiba, ila sielewi kwa nini matatizo yananiandama, ukizingatia hali ya mama sio nzuri.
Unajua mimi kwanza ndio nilikuwa nimefika pale nyumbani kutoka kazini na nimekaa pale na mawazo yangu naona simu yako. Kuna nini kwani?
Ni kuhusu Victor.
Kuhusu Victor, kafanya kitu gani?
Victor tokea siku ile ametoka hospitali mimi na wewe. Ana imani kabisa na wewe, anahisi mimi na wewe ni wapenzi. Ndio maana wewe ukaja pale. Kwa hiyo tokea siku hiyo imekuwa ni ugomvi, malumbano. Kibaya zaidi leo ameniambia kwamba mimi na yeye mahusiano yetu yaishie hapo. Ndio hiyo inaniumiza kichwa.
Nikwambie kitu kimoja. Yaani hakuna kitu cha msingi katika mahusiano kama kuambiana ukweli. Sasa je, wewe unavyohisi alivyokuwa anakuambia hivyo, alikuwa anamaanisha ama?
Victor ni mwanamume mwenye wivu sana, ila hajawahi kunitamkia hivyo hata siku moja. Kwa hiyo ndio maana naumia sana, sijui nifanye nini. Kibaya zaidi, sijawahi kufikiria kumfanyia mabaya hata siku moja. Na mimi hapa nilipo hata simjui mwanamume. Na nilimwahidi yeye sitafanya hivyo mpaka siku yetu ya ndoa.
Sasa kwa nini usimueleze ukweli? Na kama anajua hivyo, kwa nini msikae chini muongee kwa kina ili aweze kujua dhamira yako?
Jacob, nimeshaongea naye sana. Yaani nimeongea naye sana mpaka nimekupigia simu wewe uje hapa. Nilikuwa naomba wewe ujaribu kuongea naye. Umueleweshe kwamba mimi na wewe hatuna chochote zaidi ya kujuana tu.
Lakini sasa Lilian, wewe unahisi kwamba itakuwa busara mimi kufanya kitu kama hicho? Maanake hapo cha msingi kinachotakiwa ni kwamba yeye apate uhakika kutoka kwako kwamba mimi na wewe wala hatuna mahusiano yoyote. Mimi ninachokiona, nachotaka nikushauri kitu kimoja ni kwamba mimi na wewe tupunguze yale mawasiliano ya mara kwa mara ili nyinyi mrudi kama zamani. Kwa sababu mimi hakuna kitu ninachokiheshimu katika dunia hii kama mahusiano. Sasa kama tena ndio nakuwa chanzo cha ugomvi, kwa nini nisikae pembeni? Kwani utapungukiwa na kitu gani? Wakati mimi tumejuana juzi juzi tu mimi na wewe tukiwa sisi watu wazima. Basi fanya hivyo. Maana yake hata kitokea hapa kitukuta hataendelea kukuamini tena. Cha msingi, yani wewe umweke wazi na tupunguze mimi na wewe mawasiliano tu. Hicho ndo cha msingi.